Ruto, tuongee mada ya Ruto kwenda Homa Bay.
Si mambo ya nyumbani.
Sisi kama watu wa South Nyanza hatujawahi ona reli na macho yetu, tunasikianga reli Kisumu. Sasa tunataka yeye akifika huko aone vile atatufanya, hata kama ni reli hiyo, ataona branch kidogo ipitie pale Sunika, yani iende ni kama ile Homa Bay, tuone hii reli na macho yetu.
Asante sana Bwana Spika. Kwa majina ni Malala kijana ya Ruto, mtu wa mkono Oscar Sudi. Mimi nataka kuongea hivi. Ruto anaenda Homa Bay na tumeona zile development alikuwa ameanzisha pale, tunataka ziishe in time. Mambo ya reli, mambo ya SGR. SGR saa hii as we speak now, SGR saa hii watu wameanza kununuliwa mashamba. Enda pale Siaya mahali inaitwa Mrumba, saa hii watu wanauza mashamba, wanaambiwa watoke, hiyo barabara inafaa ipite pale. Enda mahali inaitwa Msanda, hapo ni Kakamega County. Enda pale Bungoma Malaba, watu wameambiwa watoke, pesa imealoketiwa, hiyo mradi karibu inaanza. Mambo ya kupanua barabara, hiyo ndio mambo Ruto anakuja kuongelea tukifika pale Homa Bay. Barabara itapanuliwa. The contractor ashapewa pesa, ishaloketiwa, contractor atakuwa in ground. Mambo ya uwanja ule, ndugu yangu amesema mambo ya maendeleo Homa Bay. Barabara zikijengwa Homa Bay haijasaidia Mbadi peke yake, imesaidia wale watu ambao wanaishi Nyanza kufanya biashara, wakilima. For example, let me give you one example. The distance kutoka Nairobi kwenda Meru is the same same distance kutoka hapa hivi kwenda Kakamega. Ule wa Meru analipa 600, bwana wa Kakamega unalipa shilingi 3,000, na wewe unaenda siku 4, yeye anaenda siku moja anafika. It's the same same kilometer. Hiyo imekuwa ni maendeleo ya Uhuru. Hizo serikali zimekuwa na mapendeleo. Wakati Ruto ameingia amesema Kenya inaishia Malaba. Wakati Uhuru alikuwa alisema Kenya inaishia SGR inaishia Naivasha, ndio maana aliweka akasema SGR ishia hapa, Kenya inaishia hapa. Tumeona Ruto ameingia amesema Kenya inaishia Malaba, SGR inafika Malaba. Saa hii ukilima mahindi kama shamba eka 100, afadhali mahindi yake baki kwa store rather than kuuza Nairobi. Kwa sababu gani? Vitu zimekuwa expensive. Kutoka hapa kwenda Nairobi tunatumia only one way. Wakati Ruto ameingia saa hii barabara inapanuliwa, watu wa Western watafanya biashara. Na sisi tunakukaribisha. Western na Nyanza, wewe shikilia hapo hivyo. Wewe tufanyia maendeleo. Na nikiangalia mama Madaraka, Oscar Sudi asikose hapo. Gavana Homa Bay Gladys Wanga, Oscar Sudi apate kiti yake pale, Ruto akae vizuri pale, Kindiki apange pale, Madivido akae pale. Hiyo ndio sura ya Kenya na Kenya ionekane. Asante sana Bwana Spika.